Na ujitahidi kukaa karibu naye. Piga magoti. Katika jina lake Yesu na kupokea tena katika ushirika wake. Ushike njia yake kwa furaha na ujitahidi kukaa karibu naye. Katika jina lake Yesu na kupokea tena katika ushirika wake. Uishike njia yake kwa furaha na ujitahidi kukaa karibu naye. Katika jina lake Yesu na kupokea tena katika ushirika wake. Uishike njia yake kwa furaha na ujitahidi kukaa karibu naye. Amen. Tuombe. Bwana Mungu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuna kila sababu ya kukushukuru na kusema asante kwa ajili ya hawa ndugu ambao wameamua kukurudia tena. Asante Mtakatifu kwa kuwa hata mbinguni unashangilia kwa kuwa wameingia tena katikati ya hekalu lako, kwa kuwa wameingia tena katika utumishi. Wameona Mungu huko duniani hakufai. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ni kweli kabisa huko duniani kuna mbwa mwitu wakali. Neno lako Mungu linasema ya kwamba twende kwa nani Yesu? Kwako kuna uzima. Kwako kuna maneno ya uzima, Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ndivyo Mungu watumishi wako wanavyosogea tena madhabahuni pako, wakikulilia na kusema ya kwamba Mungu, tumerudi kwako, tumekosa kwa kwenda, tumeona kwako ndiko kwenye kimbilio. Mungu, tunawapokea tena katika ushirika wako huu, endelea kuwa pamoja nao. Sisi kama wanadamu hatuwezi kuwachunga, ni wewe ndiye unayeweza kuwachunga na kuwalea. Mungu akakutegemea wewe katika utumishi wao, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Sasa niombe mgeukie ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Badilisheni maiki kama ipo nyingine yenye betri nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe ushirika tuwapokee kwa makofi mazito mara tatu. Turudi tukakae. Bwana Yesu asifiwe. Wawashike mikono au viongozi au watumishi wawashike mikono kwanza. Amen. Akili hivyo, jibu ndiyo, hivi ndivyo ninavyotamani. Je, utashirikiana na Wakristo wenzako katika kanisa hili katika ibada zote za Kikristo na shughuli na kazi zote zinazohusu maendeleo ya kanisa hili? Utakuwa tayari kujitoa na kutoa mali yako ili kulisaidia kanisa katika jimbo hili liweze kuendesha kazi zake na ili liweze kutangaza ufalme wa Kristo kwa wale wasiompokea bado? Ikiwa ndivyo unavyotamani, jibu ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya. Niombe ushirika tusimame. Bwana mwenyewe, Mungu wa amani, akutakase wewe moyo wako na roho yako na mwili wako ulindwe pasipo mawaa na mpaka wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye amekuita, naye atafanya. Tuombe. Bwana Mungu uishie milele, asante Mtakatifu kwa kuwa ratiba ya maisha yetu unaijua wewe. Asante kwa kuwa ulijua kuwa tarehe kama ya leo dada huyu Imakulata ataingia katika dhehebu hili la Moravian na kujiunga nasi. Tunamkabidhi kwako Yesu wa Nazareth, uendelee kuwa pamoja naye, ukimpigania na kumlinda, umtakase Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe peke yako ukamuongoze. Mengine Mungu yatakuwa mageni kwake, lakini wewe ukawe msaada katika Ukristo, katika jina la Yesu, amen. Sasa mimi mtumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kanisa lake, mchungaji wa kundi lake, nakupa wewe mkono wa kuume kuwa alama ya kwamba wewe tangu leo umekubaliwa katika ushirika wa kanisa la Moravian, nawe uwe kiungo cha mwili wake Kristo katika kanisa hili. Amen. Amen. Tumpokee dada yetu Imakulata kwa makofi mazito mara tatu. Karibuni mpokee, mshike mikono. Tuimbe ubeti mmoja, wimbo namba 79, Bwana twakuletea. Lakini watoto wanapokuwa na umri wa kwenda Sunday school, wanaenda shule, tumewaacha peke yao na huku tumewaleta kanisani. Tujue ya kwamba tukimleta mtoto kanisani, manake tunataka ya kwamba akulie katika maadili ya Kikristo, sio tena mtoto apotee. Ukitaka kuangalia watu wengi wanaofanya uhalifu huko nje, sio kwamba labda ni watoto wa wapagani, sio kwamba ni watu ambao hawajawahi kuingia kanisani, ni watoto wale wale ambao tunawabatiza kila siku kanisani, ndio hao hao tena wametoka huko nje. Wengine ndio wanakuwa majambazi, wengine ndio hao wamekuwa makahaba, wengine yani wanafanya vitu vya ajabu. Katika hili niombe wadhamini, unapomdhamini mtoto ujue ya kwamba umekuwa mzazi wa kiroho, wakati mwingine hata kimwili pia. Fuatilia maendeleo yake ya Sunday school, fuatilia na maendeleo yake ya shuleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine ukiona ya kwamba wanakuomba sana kwamba batiza watoto, labda umebatiza watoto, umewadhamini watoto hata 20, umwambie Mungu sasa imetosha, maana huduma zako wakati mwingine unakuta zinafeli. Wale watoto huwezi kuwashughulikia, huwezi kuwaangalia, umekuja tu mbele umepita kama shahidi. Lakini niwaombe nyinyi mliosimama mbele leo kwamba hao watoto na wewe wamekuwa watoto wako wewe unayemdhamini. Hakikisha mtoto Sunday school anahudhuria. Tunataka walelewe katika maadili yaliyo mazuri. Ni elimu ya kidunia, mtoto shuleni anahudhuria. Hata kama una kitu chochote, hata kama ni kidogo, msaidie huyu mtoto, na wewe ni mtoto wako. Nao wenyewe wazazi, watoto wanapokuwa, muwatambulishe kwa walezi wao kwamba huyu ndiye mlezi wako. Wao wanajuana, wanatambuana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine hata sisi tunakuwapo hivi tulivyo, tunasimama mbele, ni kwa sababu labda ya walezi ambao walikuwa wanatulea, ni kwa sababu ya walimu wa Sunday ambao walikuwa karibu na sisi. Tusingeweza kusimama mbele kama watu wasingesimama na kujitolea kama jamii inayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Wakristo pia, mtoto unapomuona huyu mtoto ni wa Mkristo, unamkuta katika mazingira mabaya. Hebu angalia, huyu mtoto tumembatiza leo, lakini baadaye ndiye anayekuja kuwa anafanya vitu vya ajabu huko duniani. Inakuwa ni aibu. Tunataka watoto tukiwabatiza waendelee kumtumikia Mungu maisha yao yote. Amen. Tuombe. Utusaidie Bwana kwa kazi zetu kwa ajili ya neema yako kuu. Utuongoze kwa msaada wako Tuweze kulisifu jina lako takatifu katika kazi zetu zote tunazozifanya na tunazozimaliza kwako, na mwisho wake tupate uzima wa milele kwa rehema zako. Amen. Ubatizo mtakatifu umeamriwa na Bwana wetu Yesu Kristo alipowaambia wanafunzi wake akisema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Baba na mama wa watoto hawa wanataka kuwalea vema watoto hawa wapate kuwa wafuasi wa Kristo. Wanawatoa kumletea Bwana mbele ya ushirika huu na wadhamini hawa, na ushirika unawapokea katika zizi la Kristo kwa ahadi ya ubatizo mtakatifu, kwani wanakubali amri yake Yesu aliyompa Mtume Petro aliyomwagiza akisema, lisha wana kondoo wangu. Je, mnakiri imani ambayo katika hiyo watoto hawa watabatizwa na kwamba Mungu ni Baba yenu aliye mbinguni, Yesu Kristo ni Mwokozi wenu na Bwana wenu, na kwamba Roho Mtakatifu ndiye awatakasaye? Wazazi na wadhamini, ikiwa mnakubali, jibu ya kwamba ndiyo, tunakiri imani hiyo. Mnaahidi mkitumainia neema ya Mungu kuwafundisha kusali na kuwa vielelezo vya maisha, ya kwamba mpate kuwalea katika adabu na maonyo ya Bwana. Ikiwa mnakubali, jibu ya kwamba ndiyo, kwa msaada wa Bwana tutafanya. Je, mnakubali kuwafundisha neno la Mungu na kuwapeleka kwenye shule ya Jumapili na kwenye mafundisho yote ya Kristo, ili kwamba watakapokuwa watu wazima waingie katika ushirika wa watu wazima? Ikiwa mnapenda kuwafanyia haya yote, jibuni kwamba ndiyo, tunapenda kweli. Simameni nyote na kukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililopo popote, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tukae. Tumeyasikia yote mnayoyaamini, mnayoyapenda kuwatafutia na kuwatendea mema wadogo hao. Basi sasa nawaonya kwamba msisahau daima haya yote mliyoyasema na haya mliyoyahakikisha kwa wakati huu. Bwana wetu Yesu Kristo yu tayari kuwapokea watoto wenu ninyi mliolifuata neno lake lisemalo, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Niombe wote tulio Wakristo tusimame na mjibu haya nitakayowauliza. Ninyi mliobatizwa katika Yesu Kristo mlibatizwa katika nini? Tukae.
Yesu Kristo Mwokozi wako. Amen.
Daniela John Mwalwiba. Daniela John Mwalwiba.
Daniela, katika mauti yake Yesu Kristo na kubatiza wewe kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ukae daima katika Yesu Kristo Mwokozi wako. Amen.
Noel Motela. Noel Motela.
Noel, na kubatiza wewe katika mauti yake Yesu Kristo kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ukae daima katika Yesu Kristo Mwokozi wako. Amen.
Eliudi Mwakalinga.
Eliudi, na kubatiza katika mauti yake Yesu Kristo na kubatiza kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ukae daima katika mauti yake Yesu. Ukae daima katika Yesu Kristo Mwokozi wako. Amen.
Ana Mwakalinga.
Ana, na kubatiza katika mauti yake Yesu Kristo kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ukae daima katika Yesu Kristo Mwokozi wako. Amen.
Amen.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen.